By the way, did you know huenda mkakosa kwenda mbinguni? Okay, mnajua kwamba mnaweza kosa kwenda mbinguni? Okay, amjui? Okay, this is what happens, eh? If this is anything to go by, according to Yesu wa Tongaren, Yesu wa Bungoma, Yesu wa Tongaren ambaye jina lake kamili anaitwa Eliud Simiyu. Eliud Simiyu aka Yesu wa Tongaren, eh? Ni Yesu wa huko na mnasikia sasa hivi amelazwa huko Kitale Hospital kwa sababu alijaribu kuturn busaa into ugali na akasema hebu nisikie kama imeiva, na to cut the long story short, hivyo ndio alikuwa intoxicated na sahii anapokea matibabu ya kumsaidia kurudi vizuri, kwa sababu busaa si ugali apparently, according to the miracle that gone bad. Anyway, so according to him anasema kwamba ni watu 168,000 peke yake duniani ambao watakwenda mbinguni. 168,000 people in the world, not Kenya peke yake, si Kenya peke yake, dunia mzima wataenda mbinguni. Alright? Alafu I'm guessing hawa kati ya 168,000 mafollowers wake wako hapo ndani ama washirika wake wako hapo ndani. But sasa cha kunishangaza amesema kwamba hapa Nairobi, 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 na, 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 huyo hapa where sharing is caring, ni kwamba ni watu wawili peke yake wataenda mbinguni. Watu wangapi Nairobi? Wawili. Guess wa kwanza ni nani? Guess. Ah, nakupea time guess wewe. Ah, yes, you guessed it right. Denson Ongeri Moruri. Yeah, kati ya hawa wawili ambao wataenda mbinguni, Denson Ongeri Moruri niko pale. Sasa kwa sasa tunazidi kutafuta huyo wa pili ambaye anatokea Nairobi, ambaye tutaandamana pamoja. Masialomba sijui Carlos anaimba nyimbo za Injili. Carlos, okay, wacha kidogo. Omoding ana ay, nani sasa? Oh, this or that. Okay, Tabitha. In short, wewe jua watu wa Nairobi mmoja wao ni Denson. Sasa huyo mwingine, tafadhali anza kufanya vitu ambavyo vinamridhisha Mwenyezi Mungu, uone kama utakuwa kwa hii hesabu ya watu wawili, kwa sababu otherwise, hey, wadau tunaenda tunawa